Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Wema Abraham Sepetu bana, kauli ambayo ameitoa siku ya jana kwenye mkutano mkuu kwa Dodoma bana, kiukweli imewatoa machozi mashabiki zake. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba kauli ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, kama vile imemfurahisha hivi mwanadada Mange Kimambi. Sasa nikusogezee tu kauli ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu ambayo imewatoa machozi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Wema Abraham Sepetu, na kauli hiyo hiyo ambayo imemfurahisha mwanadada Mange Kimambi. Amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania. Aliweka wazi kusema kwamba kwa sasa tayari amekata tamaa, kwa maana kwamba sidhani kama anaweza akapata mtoto tena kutokana na umri alionao hivi sasa, na kiukweli amehangaika sana swala la mtoto hivi sasa, kama vile amenyanyua mikono mbinguni, kwa maana kwamba amemwachia tu Mwenyezi Mungu, na kusema kwamba siku zote anaamini ya kwamba kila jambo hapa duniani ambalo linatokea kwa mwanadamu huwa Mungu analipanga, kwa sababu kila linalotokea huwa lina sababu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata hiki cha yeye kukosa mtoto kimetokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa maana kwamba huenda amepanga yeye asiwe na mtoto, na yeye hawezi hata siku moja kumlaumu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila analolipanga Mungu huwa halina makosa. Sasa mwandishi wa habari alimuuliza Wema kusema kwamba endapo kama mwanaume ambaye atakaye kuoa akataka mtoto itakuwaje? Wema alimjibu huyu mwandishi wa habari kwa kusema kwamba mwanaume yote ambaye atakayetaka kumuoa Wema inamaanisha kwamba amempenda Wema. Kwa hiyo siku zote kama umempenda mtu basi utapenda na mapungufu yake, utapenda na madhaifu yake. Kwa hiyo mwanaume yote yule ambaye atakayetaka kunioa mimi basi inabidi ayabebe mapungufu yangu na madhaifu yangu, kwa sababu mimi sijapenda na ni Mungu mwenye ndiye ambaye amepanga. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mimi siwezi kuforce ambalo Mungu amelipanga. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu ambayo kiukweli imewatoa sana machozi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimwombea sana mwanadada Wema Abraham Sepetu bana apate mtoto, kwa sababu mara kadhaa Wema Abraham Sepetu amekuwa akitangaza kwa mtandao wa kijamii kwamba changamoto ambayo imekuwa ikimkabili hivi sasa ni yeye kukosa mtoto, na kiukweli ni changamoto ambayo imekuwa ikimuumiza sana. Lakini pia mpenzi Football Media, nadhani ya kwamba kwa wale wanawake kitu ambacho kinamuumiza sana mwanamke ni kukosa mtoto. Sasa nadhani nyinyi ambao mnanifuatilia, lakini pia nyinyi ambao mnafuatilia habari zetu hapa Bio Media, kwenye side ya wanawake, nadhani mnafahamu maumivu ambayo yanamkuta mwanamke ambaye hana mtoto. Ndio hiki ambacho kimemtokea mwanadada Wema Abraham Sepetu, na kiukweli mashabiki zake wameendelea kumwombea, lakini pia wameendelea kumpraise Wema Abraham Sepetu asizungumze kauli kama hiyo, kwa sababu yeye sio Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anapanga. Kwa kauli ambayo alizungumza sio kwamba Mungu ndiye anapanga kila jambo la mwanadamu, basi asiwe mtu wa kuchoka, aendelee kumwomba Mungu, aendelee kuvumilia, Mungu atampatia tu mtoto, kwa sababu umri wa Wema bado, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anasherehekea birthday yake mwaka jana mwishoni hivi tulimsikia mwenyewe Wema Abraham Sepetu akizungumza kusema kwamba ana umri wa miaka 37. Kwa hiyo 37 bado ni miaka midogo tu, mtu anaweza kupata mimba, kwa sababu menopause kwa mwanamke huwa inatokea kuanzia miaka 45. Kwa hiyo kuanzia hapo labda ndo aanze kusema kwamba hataweza kupata mtoto, kwa sababu inapotokea menopause inakuwa ngumu kidogo kupata mtoto. Kwa hiyo bana, kwa sasa hivi bado ana miaka 38, kwa maana kwamba as soon as possible anaweza akapata mtoto, na mashabiki bado anaendelea kumwombea mwanadada Wema Abraham Sepetu ili aweze kupata mtoto bana. Jambo ambalo kiukweli imekuwa ni good friend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao jamii na mashabiki kuweza kumzungumzia mwanadada Wema kusema kwamba asikate tamaa, aendelee kumwomba Mungu atampatia mtoto. Sasa hii bana, on side ya mwanadada Mange Kimambi imekuwa tofauti kidogo, sababu siku zote kuna ule msemo ambao unasema ya kwamba adui yako muombe njaa, kwa maana kwamba adui ukimwombea mema kiukweli atakusumbua. Kwa hiyo ukimwombea njaa adui yako, basi itakuwa rahisi sana yeye adui yako kukusujudia, kwa maana kwamba lazima atatengeneza mazingira kukama hapo kwa upande wako ili uweze kumsupport kwa lolote. Hii bana imetokea kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akimchukia sana mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe, kwa sababu tokea siku ya jana mwanadada Wema azungumze hii kauli kusema kwamba hataweza tena kupata mtoto, Mange Kimambi kama vile kwake imekuwa furaha mno, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kupitia mtandao wake wa TikTok, na alizungumzia hili swala kwa kusema kwamba ni Mungu gani ambaye Wema Abraham Sepetu umekuwa ukimuomba, mbona unakosa aibu ndugu yangu, kwa sababu mimi na wewe tumekuwa na urafiki kwa muda mrefu sana. Siri yako ni siri yangu na siri yangu ni siri yako. Nimekuwa nikikufahamu vizuri sana Wema Abraham Sepetu, na nimekuwa nikikushauri muda mwingi sana katika swala zima la wewe kutotoa ujauzito. Sababu kubwa ambayo imekuwa ukiteseka hivi sasa umekuwa ukiifahamu, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukitoa ujauzito na wanaume ambao ulikuwa nao walikuwa wakikulalamikia sana kipindi kile wakati tuna urafiki kwamba Wamekuwa wakitoa mimba zao. Mfano mzuri ni mtu maarufu Steven Charles Kanumba ambaye hivi sasa ni marehemu, amekuwa akikulalamikia sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wewe ulitoa ujauzito wake, kwa sababu huenda labda sasa hivi amekufa, ungebaki na mtoto wake, kwa sababu alishakugea ujauzito, na sababu kubwa ambayo ilipelekea kusababisha wewe naye kugombana, ulitoa ujauzito wake. Ukiacha na amini huyo Steven Charles Kanumba, Diamond naye ameshalalamika mara kadhaa kwamba ulisha kutoa ujauzito wake wakati mpo katika mahusiano, na hao ni wanaume maarufu ambao nimewataja hapa kwa sababu mashabiki wanawafahamu, lakini wanaume wengi sana ambao wamekuwa hawafahamu wa mashabiki umekuwa ukipita nao katika mahusiano na wanapokupatia ujauzito umekuwa ukitoa. Hivi sasa unakaribia mimba kama 4 hivi umezitoa. Kwa hiyo unasema kwamba ni kizazi gani ambacho utakuwa nacho wakati tayari umeshatoa watoto zaidi ya 4? Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kuonesha namna gani ambavyo hiki ambacho anapitia hivi sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu amekitaka yeye mwenyewe, kwa maana kwamba ametoa sana ujauzito ndio maana hivi sasa hapati mtoto. Bali jambo ambalo kilikuwa katika trend na kuzungumza mjadala mingi sana kwa jamii baada ya Mange Kimambi bana kumvaa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuweza kumzungumzia kauli kama hiyo, kusema kwamba haya anayoyapitia yeye mwenyewe ndio ameyataka, kwa sababu ameshatoa mimba zaidi ya 4 na ndio iko ambacho kinapelekea kusababisha yeye kutopata mtoto. Sasa wengi tunafahamu ya kwamba Mange Kimambi na Wema Abraham Sepetu bana, ukweli ni kwamba walishakuwa marafiki na hata mwenyewe Mange Kimambi alishakiri mara kadhaa, lakini pia hata Wema alishakukiri kusema kwamba alishakuwa na urafiki na Mange, lakini hivi sasa kila mtu anafanya mambo yake. Tokea Mange Kimambi ameondoka Tanzania kurudi kwa Marekani, kila mtu anafanya mambo yake. Sasa kwa hili ambalo alizungumza Mange, wote tufahamu ya kwamba kama ni kweli au labda ameamua tu kuzusha ili aweze kutrend kutoka jamii, kwa sababu mara kadhaa mashabiki wamekuwa wakimrushia sana maneno Mange kwa sababu amekuwa akizungumza mambo kwa ajili ya kujitafutia kipato, kwa ajili ya kujitafutia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hatujui, huenda ikawa labda ni kweli au labda ameamua kuzungumza ili aweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unataka kuzungumza juu ya ambacho nimesogezea? Unaungana na madada Mange Kimambi kumkosoa madada Wema kwa hiki ambacho anateseka hivi sasa, kuonekana kwamba amekitaka yeye mwenyewe, au unaungana na madada Wema Abraham Sepetu kulalamika, kumlalamikia Mungu na kumuomba Mungu aweze kumsaidia ili aweze kupata mtoto? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section, una nini ambacho tunakizungumza juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, fahamu ya kwamba tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa ambao unapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.